Ni Terminator. Nataka kuenda kwa mada direct. Ajenda ya kwanza, mada ya kwanza ilikuwa mambo ya Oburu kukutana na akina Sifuna. Hiyo mkutano imefanyika na Oburu ndiye alirequest hiyo mkutano. Oburu alisema yeye ako ready kukuwa deputy wa Orengo huko Siaya, anaenda kukuwa deputy governor juu Ruto amemshort change.
Sauti, sauti.
Eh?
Pandisha sauti.
Sauti imeenda, tumepiga kelele mpaka imeenda. Sasa Oburu ameamua kujoin Linda Mwananchi na inasemekana kesho huenda atakuwa rally ya Linda Mwananchi. Mambo agenda namba 2, mambo ya Ruto. Ruto tunahesabu tu masaa na masiku aende nyumbani. Cause hakuna kazi amefanya, kazi ni PR. Juzi ameenda Kisii, badala ajenge hospitali yeye anajenga mochari. Mochari ni ya nini? Mochari ni ya kuweka wenye wamekufa. Anataka kutuua wote atuweke mochari. Yeye lazima aende nyumbani, na ni masaa tu, ni masaa. Mambo ingine ya dump site ni ya kunini hiyo takataka Ruiru. Mr. Speaker, hiyo nini hata ikijengwa bado Ruto Sakaja ni one term. Juu wamebaki tu na masaa. Sakaja hakuna kitu. Angalia drainage ya Nairobi. Nairobi ni takataka kila mahali, maji ina overflow everywhere. Angalia CBD ya Nairobi. Sasa Sakaja one term, angoje babu achukue ushukani, tujenge hiyo nini hapo Nairobi, au vijana tutawapanga tuone vile itakuwa. Kesho wananchi wote tumewaalika huko Nakuru muone, juu wananchi wamechoka, wananchi wamechoka na hii serikali, na wamesema liwe liwalo, hata kama wanasema hatuna chama, chama itakuja tu, lakini mambo ni one term regardless chama gani. Wanasema hatuna chama. Eugene ako na chama, DCP iko, Matiang'i ako na chama Jubilee, tuko na Linda Mwananchi. Nani amekuambia Linda Mwananchi si chama? Linda Mwananchi nani amekuambia si chama? Na huenda tukairegister kukuwa chama na party leader wetu atakuwa Babu Owino na Sifuna secretary general wa hiyo chama. Asante sana Mr. Speaker.